Not need to speak about SHA working because it is working and it is demonstrable. And there is enough evidence in every village, in every hospital, by these community health promoters that things are working and things are different. But we cannot allow you to spread misinformation and disinformation. Many of the people who speak about SHA not working in political podia are people who have never registered for SHA. They have never been to hospital. They do not know what CHPs know. They do not know what doctors know. They do not know what facilities know. They are just talking because they are chasing political nonsense. And we want to tell them, we'll tell you. Ama namna gani? Wale wa jamaa tutawapasha bana. Unajua uongo na ujinga hubamba mafala. Ama si ndio? Yes. Nirudie. Nimesema uongo na ujinga hubamba mafala. Tunaelewana jameni? Yes. Na ndio tumekuja kwa kongamano hili. And I want to challenge those fellows who are saying things are not working in SHA. Tuko na leo jioni tutakuwa na ile tunaita town hall. Mimi nitakuwa pale, hawa magavana watakuwa pale, wale watu wa facilities wako pale, wale wanaendesha mahospitali watakuwa pale, wakuje watueleze hii SHA wanaosema haifanyi iko wapi. Sisi tutakuwa pale kuwajibu, si ndio? Yes, we will have managers of facilities, we will have hospital administrators, we will have CHPs, we will have people, practitioners in the health space who will tell us how Article 43 of the Constitution that says health is a right, how we are actualizing that with the resources from the people of Kenya, using professionals from the people of Kenya. And I am very proud, Mimi, I am very proud as a leader in this nation that we have the capacity to deliver on our constitutional commitment, on a constitutional command on health, using our own professionals and using our own resources. That cannot be better than it is. Tunaelewana jameni? Yes. Hatujakopa pesa ya mtu, hatujaomba pesa kwa kampuni yoyote, hatujatafuta Wakenya, watu kutoka sehemu yoyote. Hiyo health ambayo Kenya sehemu ya nasema na weza na pesa bwana, ama namna gani? Na kama hata mtuheshimu, heshimu hawa CHPs ama namna gani? Hawa wazalendo watu wamejitolea. So tumekubaliana na hawa governors ya kwamba si namna hiyo. Tukasema kwa sababu nyinyi ni wazalendo, nyinyi ni watu wa kujitolea pale vijijini, tukasema tutawapatia stipend kidogo. Hiyo lazima tuongee Disemba tena. Hii Disemba tutaongea, si namna hiyo? Tutaongea Disemba vile hiyo mambo tutapanga tena, lakini hapa katikati tumesema kwa sababu mnajitolea nyinyi kwa mambo ya afya, haitakuwa sawa kwamba wewe unashughulika na afya ya Wakenya wengine na afya yako hatujashughulikia. Itakuwa ni makosa. Ndio tumesema mimi na hawa governors, national government na county governments, tumekubaliana tutawalipia Bima ya SHA 50% by the counties, 50% by the national government. Na chairman wetu wa Council of Governors ako hapa kwa niaba ya governors, amesema mwenyewe watalipia gharama ya SHA kwenu na familia zenu wote, mtakuwa ndani ya SHA. So tumekubaliana jameni, si tunasema afya iwe ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali kama hako na payslip ama hako na kazi ama hana uwezo. Sisi wote tuwe na afya, kwa sababu afya ni haki ya kikatiba. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nilisikia jamaa mwingine amesema mbaya akipata ati huyo ni fala, si fala? Fala sana bwana. Yani imagine, yani ati turudi pale kwa kufanya harambee ati mtu akiwa mgonjwa. Mnasema turudi pale? Ati pale turudi ati mahali ambapo NHIF ilikuwa inaibiwa usiku na mchana, ati tunalipia mambo ya fake claims, ati pale mahali tulikuwa tunafanya ati upasuaji wa watu ambao hawako, ati tunalipia. I mean, really? You know? God forbid. Yeah? Ati if such person can become anything in the Republic of Kenya. I don't know what position he's running for. I don't know what he wants to be. But God forbid. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Ndio ninawaambia hawa jamaa bwana, tafuteni sera bwana. Tumieni akili, wacheni ufala. Tumia akili kidogo, think. Think, wacha kuja tu kuongea hapo, think. Plan something. Usikuje tu yani sasa mtu kama huyo anaulizwa anasema oh, atakuja siku. Umeshafikiria kwanza what you are talking about? Ama kuongea tu unaongea? Unajua shida ya hawa watu, wengi wao ni stooges. Wengi wao ni puppets. Wametumwa na mwingine ati kwendeni mfanye hii, msimamishe hii, msimamishe hii, na hata hawajafikiria what to do. So lakini tutakutana na hao hapa mbele. Na tutawaambia kweli kweli, tutawapasha, tunawangoja. Ama namna gani? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Yes, we are building a solid nation. And we don't want jokes. We don't want games. We want to compete on the basis of ideas on how to transform our nation. And any leader must stand up to the scrutiny of the people of Kenya on anything they say. We are not here ati kuja kupatia karata ya pata potea. Ati mtu atakuja kututapeli. Ati akuja aseme oh, Kasongo nini nini alafu bwana. Nyinyi sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mtajieleza, mtajieleza, and we are there waiting to hear what you have to say. Don't bring us slogans. You know? When we said bottom up, it was not a slogan. It is what we are doing. That is why we have an healthcare system that takes care of every Kenyan from the bottom going up, every citizen. When we said Hustler Fund, it was not a slogan. It was a fund that today has disbursed 90 billion Kenya shillings. So we are not engaged in the game of slogans. We are engaged in the program of transforming our nation. Bring better ideas. Don't tell us about slogans. Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana ama hatujakubaliana? So mambo mawili. Monday, this Monday. Leo ni tarehe ngapi wewe waziri? Nataka Duale aniambie, naambie CHPs wote wa Kenya, siku gani hawa watu watakuwa na bima ya SHA? Ni kesho, kesho kutwa ama lini? Patia yeye microphone.
Your Excellency, sir, hawa ndio jeshi lako wa CHPs. Majina zao zimekaguliwa na Social Health Authority. Kwa vile umenipatia hii kazi ya summit mpaka kesho Thursday, Friday nitaweka kwa system ya Digital Health Agency. Monday morning wataona message kwa simu zao zote ya kwamba hawa wako na bima ya afya ya sile ya SHA pekee, Social Health Insurance Fund, ile ambaye itawafanya waende kutoka level 2 mpaka Kenyatta Hospital mpaka Aga Khan. Munisikize, unaweza kwenda Kenyatta Hospital, unaweza kwenda Aga Khan, unaweza kwenda Tenwek ambayo inafanywa na hospitali za serikali, za county, za referral, za binafsi na zile za faith based. Your Excellency.
Thank you very much. Bwana Duale, we have a date with the CHPs. Monday, 24th. Kila CHP apate kwa simu yake habari ya kwamba sasa yeye amesajiliwa ndani ya SHA na SHIF, na sio wao peke yao, wao na familia zao. Tumekwisha kubaliana. Jambo la pili, tuliwapatia kits, tuliwapatia simu miaka 2 ama 3 iliyopita. Mumetuma habari kwangu kwamba hiyo simu imechapa. Eh? Na hiyo bag imebit. Ni kweli? Sasa tumekubaliana kwa sababu nyinyi mnatoa fanya kazi mzuri bwana, si ndio? Sasa tu replace simu na tu replace bag, ndio? Ndio kazi iendelee, si ndio? Na simu ya this time round tuwapatie ile iko mbele kiasi, eh? Ndio? Ndio muweze kutuma data, muweze kutuma information, ndio sisi tuendelee pamoja. Nyinyi mnajua sasa katika mitandao yetu, and I must say this to the people of Kenya, because of what we are doing in the digital space, and we have very knowledgeable, intelligent Kenyans who are supporting our digital health infrastructure. I am amazed at what Kenyans can do. And that is why I am a great believer in this nation and our capacity to move to a first world country in this generation, because it is demonstrable. You can see in what we have achieved in universal health. So tumekubaliana every morning, every evening tunasoma. Tumesema ya kwamba lazima tusimamishe wamama ambao wanaenda hospitali kujifungua alafu wanaenda wanapoteza maisha yao. Hiyo lazima ikome. Na sasa tunafanya kazi na governors wetu. We have an RRI program every evening, every evening from the whole republic. On my portal, I can see how many women went to give birth, how many did we lose, how many children were stillborn, how many children did we lose, because we must stop it. And the first place to stop it is to have data so that we can know what to deal with. That is why I see some other people talk about, oh, numbers.
They don't know what numbers mean. Numbers means data. Data means science. Science means you are on the way to solving problems. Tumieni akili. Sijui kama tunaelewana, my friend. Tunaelewana? Ati mmesema? Eh? Sema hiyo baadaye. So tumekubaliana, Bwana Waziri. Sasa mimi nataka ukuje ueleze hao watu tena. Simu yao na kit mpya wanangojea siku ngapi ndio wapate?
Your Excellency, kwa muda ya siku 90, 90 days, sababu ya procurement, sababu ya kwenda kuongea na bunge, sababu ya kutafuta ndugu yangu John Pesa, within 90 days, the 100,000 CHP promoters, because today we are giving 7,000, the remaining will be 100,000. Simu na kit, mwanze kuhesabu kuanzia leo. Ikifika siku ya 89 days ama kabla, mimi nimekuja na kits na hiyo 100,000 mutakuja Uhuru Park na tutawapatia, rais atawapatia.
Asante. Bas, naelewa vile waziri anasema. Ni lazima tufanye mambo matatu, si ndio? Ya kwanza, lazima tutafute supplier mzuri. Ya pili, tutafute simu mzuri. Ya tatu, niweke pesa. Alafu sasa hiyo procurement ndani ya siku 90. Waziri, tusiwakosee hawa watu. Kila mtu akuwe na bag mpya, akuwe na simu mpya, alafu Disemba tunaongea mambo ya ama tuko pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu ya masaa, mimi nataka niwashukuru sana. Leo hapa tunapatiana CHPs kits 7,000. Unajua tulipatiana 100,000. Watu CHPs 7,000 hawakuwa nazo. So leo tunawapatia, alafu ndani ya 90 days tuna replace ya wale wengine wote, ndio kila mmoja wetu awe na kit mpya. Na nyinyi, 7,800 kits we are giving out today. Na nyinyi mtanihakikishia kwamba na nyinyi mtafanya, mtasaidia sisi kwa mambo ya afya, mtashughulikia familia zetu, mtashughulikia Wakenya jameni, mtajitolea, mtakuwa wazalendo wa taifa letu la Kenya. Hebu nione wala anasema pamoja hivyo, pamoja hivyo. Basi mimi nasema asante sana kwa ushirika wenu. I truly, truly value the partnership between you and the national and county government on the delivery of this most consequential constitutional right of health to every citizen of our great republic. Nataka niwashukuru governors kwa sababu ya ushirika wao. They have been pragmatic, they have been practical, and we have worked together not as county and national government, but as one government of the people of Kenya, delivering on a commitment that is constitutional to the people of Kenya collectively. Thank you very much, all the ministers who are here, Bwana Deputy President, PCS, and everybody else who supports this whole effort, including our Mama CHP here, Muthoni, who has been very instrumental in the whole of this business. Thank you very much. Nataka pia nishukuru bunge. Tuko na senators ambao wanaongozwa na chairman wa Senate Committee Bwana Mandago. Tuko na Mheshimiwa Nyikal ambaye ni chairman wetu wa mambo ya afya kule katika bunge letu. Waambie wabunge wetu asanteni sana kwa ushirika wao, kwa ile kazi wanafanya, na sisi wote tumeungana kama timu moja ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Sasa tunaingia katika awamu hiyo ingine. Muthoni, what do we do?
Haya, tumpongeze rais kwanza kwa makofi. Nimesikia kuna bag mpya, niwaulize bag ni ya nini? Bag ni ya nini? So for the first batch, Your Excellency, allow me to invite the CS and the COG chair to assist His Excellency. Then we shall give His Excellency the Deputy President an opportunity to do so. Na iko mara tatu, kuna bag, kuna simu na kuna power bank. Ati nimesema kuna nini? Kuna bag, kuna nini na nini ingine? I'll request that you stay on that side of His Excellency. His Excellency comes here. Ndio apeane bag. Please bring the bag for His Excellency, power bank and phone. Aya, Selina wa kwanza apewe. Makofi Selina Losike kutoka Turkana, avae bag. Bag, bag.
Well done.
She a baddie for sure. Listen, bad girl, red bottom, nice skin. Yon ti baby, wanna eat you out on napkin. Bitch, I can do it before I dine in. I want you more, hey. No, this ain't no nice thing.
Damn, L. She look
Aya, Selina ndio huyu ameshikilia bag, apewe simu na apewe power bank. Achapi makofi.
No, this ain't no nice thing. I wanna pick you up and lick you like an ice cream. Lay you on the bed, legs spread. Watch me.
Huyo naye ni Agnes Wadhunduko, apewe bag avae, gavana ampatie simu, apewe power bank, akienda hivyo akitoka.
Well done. Well done. Well done.
Haya, twende kwa Cecilia. Cecilia na yeye akuje apewe zake.
Damn, L. She look bad. I saw steak well done.
She a baddie for sure. Listen, bad girl, red.
Haya basi, na yeye aende. Sulea Sirindi na yeye apewe na His Excellency the Deputy President, avae bag. Let's have also Governor Sakaja and Honorable, you can sit. Governor sasa, Governor amsaidie pale. Haya basi, bag ije. Tuende kwa Joyce Wangui Ngugi. Avae bag, achukue simu akienda, achukue simu kwa governor hivyo akienda. Haya, next.
I have found a friend in Jesus. He's everything to me. He's
Haya basi, na yeye aende.
thousand to my soul.
Asante. Next akuje as we invite His Excellency the Prime Cabinet Secretary together.